Katika CSS variables ni vitu au ni attribute ambazo zina define kitu fulani. Kwa mfano unaweza ukadefine color au text au font size au background image au background video. Hivyo vitu vyote unavitunza, alafu then unaweza ukavitumia kwenye faili lolote lile la HTML au kwenye page yoyote ile. Unaweza ukaitumia hiyo variable zaidi ya mara moja. Kwa namna ya kuandika, cha kwanza kabisa unaanza unaandika hii hapa kitu inaitwa root. Namna ya kutumia sasa, I mean namna ya kuziandika hizo variable. Utaanza utaandika hizi hapa doti mbili, afu then utafuatisha na neno root. Then humu ndani hizi bracket kuanzia hapa mpaka hapa tutaenda kuandika variable au tutaenda kuziandika hizo variable. Na namna ya kuandika hizo variable ni namna hii. Unaweka dash mbili ndani ya root, dash mbili. Then unaipa jina lolote variable yako, unaipa jina lolote. Mimi hapa nimeipa background color. Then hiyo background color nimeipa hii hapa RGB format ambayo ni 51 50, hii hapa ambayo ni aina ya rangi ambapo nitakuja kuiapply kwenye sehemu nyingine katika CSS. Unaona, unaweza ukadefine variable zaidi ya moja. Mimi kuna variable zingine nimezidefine hizi hapa. Kuna text color, kuna link color, kuna font family ambapo nimeandika monospace. Kwa hivi ndo namna ya kudefine CSS variable. Cha kwanza kabisa unaanza una define root, alafu then hii hapa ni kama root element. Hii maana yake tumeselect HTML element. Kumbuka kuna selector. Hii hapa juu labda ni kitu kipi? Hiki hapa kinamaanisha all element. All element ndo naweka dash. Kwa hiyo nikiandika hivi element, maana yake element zote katika faili la HTML zinaenda kufanyaje? Ku take effect hizi hapa vitu. Kwa vyote vitakuwa na margin 0, text decoration nani, border nani, outline nani, element zote. Kwa hapa root element tayari tumeshazidefine. I mean variable tayari tumeshazidefine na tumezipa values. Kwa namna ya kutumia tunafanyaje? Kwa mfano hapa tuna navigation bar hii hapa ambapo tumeandika head 1 CSS variables. Tunataka tutumie variable kuweka kuchange hapa background color katika nini? Katika navigation. Kumbuka hapa nimeweka background color is equal to pink. Lakini mimi hii pink nataka nibadilishe, sitaki niweke pink, ngoja nifute kama hapo, sitaki niweke pink, nataka niweke rangi nyingine ambayo nimedefine kwenye variable hii hapa. Namna ya kuandika ni simple tu, unaandika var, manake var yani kifupi cha variable. Hii hapa ni function, ndio maana unaona hapa CSS wameandika f, f hapa manake function variable. Kwa hii lazima uandike variable alafu unaweka bracket mbili. Mimi nimeselect tu hapo najiweka automatic. Humu ndani tunaenda kuandika variable. Kwa hiyo unaanza kuandika variable name ambapo unaanza na dash dash. Kama unavyoona nikishaandika tu hizi zinakuja v, maana hizi ni nini? Ni CSS variables. Kwa unachagua background color. Mimi background color yangu tayari nimesha define. Kwa badala ya kuandika jina la rangi naenda kuandika tu background color ambayo ni jina la variable yangu. Naweka pap na save kama unavyoona. Kwa mimi saizi siwezi kwenda kwenye kila nini, nikitaka kubadilisha background color hata kati kuna element nimezitumia hii hapa variable, siwezi kwenda kwenye kila element katika CSS kwenda kubadilisha background color. Siwezi kwenda kwenye kila element, ila kila element nitazipa background color yake. Kwa mimi nitakachofanya kama nataka hii background color nibadilishe, naenda tu kwenye background color hapa, labda tu mfano na change, naweka 1 na save, inatokea rangi hapo. Kwa kote huko element ambazo ningekuwa nimeziwekea background color zingebadilika. Pia kwenye navigation hapa naweza nikabadilisha color ambayo hii color ni text, I mean ni rangi ya maneno. Kwa mfano hapa nimeandika text color, natumia tu variable yangu ambayo naandika var afu mnaweka dash dash, naweka text color. Text color itakuja rangi gani? Hii hapa ambayo ndo nimeweka, hii ina tofauti kabisa. Unaona? Kitu kingine labda tu mfano labda katika body kwamba hizi haya maneno yote text zote nataka nibadilishe font family. Kwa labda ngoja nichukue body ambayo hapa body element zote ambazo zitakuwa ndani ya body nabadilisha font family. Kwa font family humo siandiki mimi ada siandiki hizi ambayo labda naweza nikaandika Verdana hapa kama aina fulani ya font family ambayo napenda kuitumia. Naweza nikabadilisha nikaja hii hapa font family ambayo ni variable yangu ambayo nimesha define huko kwenye variable. Kwa hiyo nitaandika tu hapa var var naweka ndani font family monospace. Then kama unavyoona text zinafanyeje? Zinakuwa zimechange, unaona. Lakini pia kuna link, menu container link, kuna link nimeandika hapa link color, my link color. Hii hapa ni rangi ya link. Kumbuka hapa nimeweka hizi home, about us, contact us, download. Hizi ni link. Kwa nataka nibadilishe baada ya kuwa default rangi yake ambayo ni ya blue, nataka iwe tofauti. Kwa hapa nitaandika hapa tu color ambazo ni kwa linki zote color, nitaandika tu variable kama kawaida. Then ndani ya variable naweka rangi ya link kama unavyoona hizi hapa link rangi yake imebadilika. Kwa hivyo ndo namna ya kutumia CSS variable.